Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wapendwa katika Kristo, ningependa tusome neno la Mungu latoka katika kitabu cha Mithali sura ni ya 3 mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Maandiko inasema hivi: ulalapo hutaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba tulalapo hatutaona hofu na usingizi utakuwa usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu tuko na Yesu Kristo. Ni kwa sababu tuko ndani mwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye mlinzi mwema. Ndiye anayetulinda, ndiye anayetujali, anatulinda siku zote, anatulinda kila wakati, iwe usiku, iwe mchana, iwe ni asubuhi. Yesu ni mlinzi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tulalapo hatutaona hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaendelea kusema katika mstari wa 25, usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba tusiogope. Mpendwa katika Kristo, usiogope, maana Yesu yuko na wewe. Yesu Kristo ndiye anayekulinda, anakujali. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo anatulinda, anatujali, anatupenda. Tusiogope. Bwana apewe sifa. Hata mabaya yakija namna gani, tusiogope. Tumwamini huyu Yesu Kristo, tuamini ya kwamba Yesu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiangalie nyuma, tuangalie huyu Yesu Kristo, maana yeye ndiye anayetujali, yeye ndiye anayetulinda siku zote. Maandiko imesema ya kwamba tusiogope wala uharibifu wa waovu utakapofika. Bwana apewe sifa. Magonjwa yakija tusiogope, tunapovamiwa na wachawi tusiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame imara, tumwamini huyu Yesu Kristo, maana anatupenda, anatujali, anatulinda, hatawahi tuacha. Bwana apewe sifa. Mpendwa katika Kristo, wewe unayenitazama usiku wa leo, ninakuombea ya kwamba ukaweze kuwa na usingizi mtamu. Bwana apewe sifa. Usiogope. Bwana apewe sifa, maana Yesu yuko pamoja na wewe. Ninakuombea usiku wa leo, Mungu akutembelee, Mungu atembelee nyumba yako, atembelee watoto wako, atembelee ndoa yako, atembelee kazi yako. Bwana apewe sifa. Usiogope. Amini huyu Mungu, naye Mungu atakutembelea, atakutendea mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Usiku wa leo Mungu akutembelee. Hayo magonjwa yanayokuumiza Mungu akuponye. Bwana apewe sifa. Hizo shida, majaribu yote yanayokujaribu na kuumiza, Mungu aweze kukutembelea usiku wa leo. Bwana apewe sifa. Hakika nashukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa rehema wapendwa, na Mungu ni wa huruma. Usiku wa leo akutembelee. Bwana apewe sifa. Mungu azidi kukubariki na azidi kukuinua. Ninawatakieni usiku mwema, usiku wenye baraka, usiku wa utulivu katika jina la Yesu Kristo.